Namna gani sasa unaweza fanya imani yako iweze kukuzalia? Namna gani unaweza fanya imani yako iweze kukuzalia? Ni jinsi gani au nini ufanye ili imani yako iweze kukutendea matendo makuu? Nini ufanye? Ufanye nini ili imani yako iweze kuzaa au iweze kutendea matendo makuu? Haleluya. Kuna mambo 9. Leo nitaanza machache alafu tutaendelea kesho. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wala isikusumbue kwamba ukiona tena nitakuja tena au na mhubiri mwingine akaja tena kufundisha imani, kwa sababu huu mwaka Mungu ametuambia ni mwaka wa matendo makuu. Hebu sema ni mwaka wa matendo makuu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sijui kama ulikuwa unafahamu ya kwamba imani ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya muamini. Ibrania 11 mstari wa 6, kitabu cha Ibrania mlango wa 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Anasema wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wanaomwendea. Na anasema pasipo imani, Ibrania 11:6, haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo utaona kama pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, hicho ni kitu muhimu sana. Hicho ni kitu muhimu sana. Hello? Sababu umewahi kufikiri kuishi maisha yasiyompendeza Mungu? Na anasema sasa, anatuambia ya kwamba unapokosa imani ni vigumu sana kumpendeza Jehova. Kwa unataka kumpendeza Mungu kwenye maisha yako, lazima ushughulike na imani yako. Imani yako isiposhughulikiwa, hautawahi kumpendeza Mungu. Na unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu haonekani kwa macho, lakini Mungu yupo. Lakini kwa njia ya imani, imani inaweza nilikwambia ina nguvu ya kutoa mambo yasiyoonekana ikayaleta kwa jinsi ya kuonekana. Kwa mfano, huwa napenda kutoa mfano huu. Unajua kama hapa tulipo kuna idhaa ya Radio Tanzania, hapa kuna Radio Free Africa, kuna radio hapa kuna Radio One. Yaani kuna, ukiangalia huwezi ona, lakini hapa tulipo kuna CNN, hapa tulipo kuna TBC, hapa tulipo kuna vyombo mbalimbali vya taarifa. Lakini unaweza ona chochote? Huwezi ona chochote. Lakini mpaka utakapokuwa na ile tunaita chombo cha kuvuta yale mawimbi na kuyageuza ili yawe picha au sauti, ndipo utagundua kwamba hapo ulipo kuna hivyo vyombo vya taarifa. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Hello? Hata ungeomba mpaka jioni au jioni mpaka asubuhi au ukaomba mwaka mzima ili uione TBC bila kuwa na chombo cha kuleta yale mawimbi ili uone ile picha, kama ni flat screen kama hizi tulizonazo au ni nini, uwe na uhakika hata ungeomba mwaka mzima hautawahi kuwa na kuona hiyo TBC, hautawahi kusikia hiyo radio Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji chombo. Hello. Sasa na mimi nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho kila kitu unachokihitaji kiko hapa. Hem, fanya namna hii. Fanya namna hii. Angalia juu hivi, angalia, zungusha macho yako. Usifikiri kwamba kiko Ulaya au kiko Marekani, au usifikiri kwamba kiko mbali sana. No, kiko hapo hapo ulipo. Mungu yuko hapo hapo, Roho Mtakatifu yuko hapo hapo. Lakini kila muujiza unaohitaji, uponyaji wako, kufunguliwa kwako, kila kitu kiko hapo hapo. Mgeukie mwenzako mwambie kila unachokihitaji, taarifa njema kiko hapo hapo. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Nataka nikupe habari njema. Unahitaji chombo kinachoitwa imani ili uweze kukipata hicho ambacho ninakuhakikishia kiko hapo hapo. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mara ngapi tumeona watu wakiponywa? Mara ngapi tumeona watu wakifunguliwa? Mara ngapi tumeona watu wakipokea uponyaji? Tulisikia shuhuda za wamama Jumapili iliyopita. Wamama wawili walishuhudia, waliingia tu kanisani wakapokea uzima. Wengine waliingia tu kanisani ameenda kukaa, kitu ambacho kimemsumbua mwaka mzima kikapona, na akashangaa, mbona imekuwa rahisi namna hiyo? Ni kwa sababu kila muujiza unaohitaji uko hapa hapa. Fanya namna hii, sema uko hapa hapa. Tatizo lako unafikiri uko mbali, labda kwenye mabonde na milima na nini. Biblia inasema Mungu wetu hayuko mbali, yuko karibu nasi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na ndio maana ni muhimu sana imani yako iwe kazini. Hii imenisaidia, nimepokea miujiza mingi kwa sababu ninaamini chochote kinaweza tendeka saa hiyo hiyo. Hata nikienda kwenye mkutano au nikienda kwenye semina, chochote ninajua kinaweza tendeka hapo, kwa sababu ulimwengu wa roho unahitaji tu imani ili uvute hicho unachokihitaji kwenye maisha yako. Ninataka nikuhakikishie mwaka huu kuna matendo ya Mungu makuu Mungu anaenda kutendea, na mengine atatokea hapo hapo. Utashangaa kwamba kumbe yametokea hapa hapa. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa kitabu cha Isaya, ile Isaya 45 mstari wa 3 anasema, nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Zilizofichwa mahali pasiri. Yaani umewahi kufikiri wakati Ibrahim anaenda kumchinja mtoto wake, hakuwa, alipofika mlimani, mlima Moria, hakuweza kuona yule mnyama. Lakini katika ulimwengu wa roho yule mnyama alikuwepo. Yule kondoo, sijui kama unafahamu hiyo, nenda kasome mwenyewe kwenye kitabu kile cha Mwanzo 22 kuanzia mstari wa 15. Utaona ya kwamba alipofika pale mlimani hakukuwepo na mnyama. Kama angekuwepo yule Isaka angemwambia, badala ya kunichinja mimi, si ungemchukua yule mnyama umchinje? Maana alimwambia kisu tunacho, kila kitu tunacho, lakini yuko wapi yule mnyama ambaye tunatakiwa kwenda kumchinja? Huyu jamaa wa imani anaitwa Ibrahim, mstari wa 8 akasema Bwana atajitwalia. Haleluya. Tuliona kwenye kitabu cha Warumi anasema alifika mahali akasema hata Mungu ninaamini anaweza kumfufua kutoka kwa wafu hata kama ataniruhusu nimchinje. Tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ninachotaka kuambia hapa ni kitu gani? Ukiwa na imani, imani ya Ibrahim ilimfanya amuone kondoo. Sababu wakati alipokuwa ametii kutaka kumchinja huyu ambaye alikuwa anaitwa Isaka, Mungu akamwambia sasa ninatambua ya kwamba unanipenda, hukuweza kunizuilia mwanao, tena mwanao wa kipekee. Hapa akamwambia geuka pale, mchukue yule. Haleluya. Akashangaa kuona mnyama anatikisa pembe, anajaribu kupambana pale kwenye kichaka ili aweze kujichomoa, lakini hawezi kujichomoa kwa sababu amewekwa hapo na Bwana. Ninachotaka kuambia, yule mnyama ambaye ni muujiza wako hayuko mbali. Unahitaji imani kumuona pale. Unahitaji imani kuweza kumchukua. Unahitaji imani kuweza kumpata kwenye mikono yako. Kila muujiza ni kama yule kondoo ambaye amewekwa pale kwenye kile kichaka. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nasema haleluya. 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 Nataka nikwambie kwamba yule mnyama wako nimemuona na unaenda kumpokea katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ninakufunika na damu ya Yesu. Mwezi Disemba, huyu Mungu wako, watu walikuwa wakikwambia Mungu wako yuko wapi? Mwaka huu hawatasema hiyo lugha tena. Hawajaelewa ninachozungumza hapa. Inasimama kwenye hii madhabahu kwamba watu wamekuwa wakikuuliza yuko wapi Mungu wako, lakini sio Kwa mwaka huu. Mwaka huu hawatawahi kukuuliza hilo swali, yuko wapi Mungu wako? Hey, pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Watakwenda kusema huyo Mungu wako nataka tumuone, ambaye amekutendea matendo makuu, tunatamani kumuona. Hey. Haleluya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Inasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Yule kondoo aliyekuwa amefichwa, ile hazina iliyokuwa imefichwa, Mungu ambaye tunamtumikia amenituma kukuambia kwamba anaenda kukupa hazina iliyokuwa imefichwa. Ulifikiri hazina iko Mwanza au iko labda Tabora au iko kule Kilimanjaro, lakini kama Mungu amekupanda hapa Dar es Salaam, amekupanda katika kanisa la CRC, huwe na uhakika ile haki yako, ile mbegu yako na yule kondoo wako yuko hapa hapa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hamna namna unaweza mpendeza Mungu. Kuna watu wanasema Mungu mambo yamenizidi, Mungu nihurumie, Mungu nikwambie utalia sana. Lakini wanahitaji watu wenye imani. Haleluya. Watu ambao wanasema sisi tunaamini kile ambacho Mungu amesema, nasi tunaishi na hicho. Haijalishi jua au baridi au kinaonekana kama kimechelewa, lakini ukiendelea kuamini hicho ambacho unafikiri kimechelewa, Mungu anaenda kukupatia katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Na ndio maana ni muhimu sana kujifunza swala la imani. Imani ni kitu cha ajabu sana. Imani ya mwaka huu tutajifunza mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Inasema mwaka huu tutajifunza mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Imani pia Luka 1:37 anasema kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa nini tunajifunza habari ya imani? Kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Unapotokea kumwamini Mungu, hakuna jambo linaloshindikana. Fikiria Yesu kuzaliwa na mama ambaye hajakutana na mwanaume wa aina yoyote. Ilikuwa haijawahi kutokea na haikuwahi kutokea tena. Lakini Mungu ndivyo alivyoamua njia hiyo itumike, na Mariamu akamzaa Yesu bila kukutana na mwanaume aina yoyote. Nachotaka kuambia, kama yule alipata huo muujiza, sembuse wewe. Yule Mariamu akaenda kwa Elizabeth. Yule malaika akamwambia, sasa wewe unashangaa itawezekana vipi? Elizabeth ambaye ni tasa tayari ana mtoto. Maana yake malaika alikuwa anamwambia huyu nani, alikuwa anamwambia Mariamu kwamba wewe ni mzima, kila kitu kina function. Mbona Elizabeth ambaye alikuwa function chochote, lakini Mungu amemtendea muujiza. Nataka nikwambie kama Mungu wangu aishivyo, chochote kisichozaa mwaka huu kinaenda kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Wala ngoja nikwambie, wala usijisikie vibaya. Lazima usimame kwa imani. Hakuna mtu wa kuzuia usipokee muujiza wako kwenye biashara yako. Hakuna mtu wa kuzuia kwenye shughuli zako. Kila kitu kilichokuwa kimesimama, ninatangaza kwenye hii madhabahu, kinaenda kupokea matunda katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu wa kuzuia. Sema hakuna kunizuia kupata matunda yangu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Imani sio kitu cha lele mama. Unasema shetani umenigusa sana, usiniguse na mimi sitakugusa. Ngoja nikwambie, imani ni ujasiri wa kusema enough is enough. Enough is enough. Huwezi kuendelea kunichezea namna hiyo. Mmoja alikuwa amegusa mwaka jana ile. Nikasema yaani mimi niombee watu watembee, alafu mimi ndio uniguse nani? Ananiambia hiyo inawezekana tayari labda ni kitu. Nikamwambia wewe, siku moja nilikasirika nikaweka mkono nikamwambia noa, toa mikono yako kwa jina la Yesu. Mpaka leo mimi ni mzima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. You see, imani ni pale unapofanya maamuzi ukasema imetosha, huwezi kunichezea tena. Na nakwambia ukisema namna hiyo, shetani kama mbwa koko ataweka mkia wake huko, huyo atatoroka. Ninaona mbwa koko mwaka huu amekutoroka katika jina la Yesu. Inasema mbwa koko amekutoroka katika jina la Yesu.
Alikuwa anahitaji tu hiyo imani yako itiwe moyo, ijulikane kwamba hiyo imani inafanya kazi. Ikishatiwa moyo anakukimbia. Alikuwa amekuonea muda mrefu, lakini hata kuonea tena mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Na ndio maana Jumapili nitakuambukiza hiyo neema ya imani katika jina la Yesu. Inasema Jumapili nitakuambukiza hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Nasema haleluya. Haleluya. Mwishakuona kompyuta inajizima yenyewe. Alafu ina my God, my God. Haleluya. Hey. Yaani unahubiri alafu unaona inazima, inafunga na inafunga na page, sio mnaelewa. Alafu jina katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa nataka nikupe mambo, usijali, nitakufundisha kiundani kadiri muda unavyoendelea, kwa maana ya miezi inavyoendelea. Lakini kuna mambo 9 ambayo unapaswa kuyafanya ili imani yako ianze kuingia kazini. Na jambo la kwanza, lazima uhakikishe unamlisha yule mtu wako wa ndani neno la Mungu. Kwa sababu Rumi 10:17 anasema imani huja kwa kusikia. Mimi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unataka kuwa na imani, lazima lazima ulishe neno la Mungu. Hebu sema niilishe neno la Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu usipolisha neno la Mungu utakosa kujua haki yako. Kwa sababu ni haki yako au ufunuo, nisikilize hii itakusaidia. Ni ufunuo unaopata kutoka kwenye neno la Mungu ndio unaokuwezesha kuinua imani yako. The revelations that you acquire from the word of God is what God uses to stir up your faith, and your faith will help you to acquire whatever you are looking for. Nimeona niongee Kiingereza kwa sababu naona kama hamnielewi vile. Nasema hivi, yani imani yako, yani ufunuo unaopata kutoka kwenye neno la Mungu, ule ufunuo manake kile unachofunuliwa kwamba ni haki yako ndicho kinachoenda kuamsha, sikiliza, kinaamsha imani yako. Kwa sababu imani yako inaposoma inainuka, inasema wow, kumbe hiki nimeahidiwa. Na ile imani yako ikishainuka, kinachotokea ni nini? Tayari inakuunganisha katika ulimwengu wa roho na unapokea kile ambacho ni haki yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Nataka nitangaze ya kwamba chochote utakachokisoma kwenye neno la Mungu kuanzia leo umekipokea katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Na jambo la pili, unafanya nini ili imani yako iweze kukuzalia matunda? Unafanya nini? Lazima uonyeshe shauku yako. Show up your zeal. Onyesha shauku yako. Ile tunaita enthusiasm. Your enthusiasm, your eagerness. Kutoka kwenye kitabu cha Luka 17, angalia Luka 17 mstari wa 13. Angalia Luka mlango wa 17 ule mstari wa 13. 17 mstari wa 13. Biblia inasema hivi kwenye Luka 17 mstari wa 13, anasema wakapaza sauti yao wakasema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Angalia mstari wa 14. Alipowaona akawaambia, nende mkajionyeshe kwa makuhani. Kama walivyokuwa wakienda wakatakasika. Kwa shauku yao ndio ilifanya kitu cha kwanza kuonekana. Kwa nini walipokea wale wakoma? Kwa nini walipokea muujiza wale wakoma 10? Kwa sababu kitu cha kwanza mojawapo kiliwasukuma wakapata muujiza wao ni shauku. Chochote usichokuwa na shauku nacho ni vigumu sana kuja kwenye maisha yako. Isikilize nikwambie, kile unachokuwa nacho na shauku, angalia yale uliyokuwa na shauku ukiwa mtoto, Ndio yale mengi unayoyamiliki leo. Ulipokuwa mdogo, uliposema kwamba sitawahi kufanikiwa, ndio kilichotokea kwenye maisha yako. Sitawahi, huyu amenisumbua. Pengine ulikuwa kwenye mahusiano, labda kijana fulani kwa sababu ulikuwa hujaokoka au nini, akakusumbua, baadaye mkasumbua, ukasema sitawahi kuamini mwanaume yeyote, sitawahi kuamini msichana aina yoyote. Ndio kinachokusumbua mpaka leo. Ni mpaka ukivunje ndio utaona Mungu anakutendea muujiza kwenye maisha yako. Hello? Kuna mtu ananielewa ninachozungumza hapa? Ninataka nikwambie leo kompyuta yangu ni matendo makuu naona. Haleluya. Haleluya. Ninachotaka kuambia hapa ni kitu gani? Unless umefika mahali umejua kwamba Mungu anaweza kufanya muujiza mkubwa kwenye maisha yako na ukawa na shauku, sema shauku, ukaongeza shauku, sio rahisi huo muujiza kuja kwenye maisha yako. Wale ambao walikuwa tunasema tutafanya mambo makubwa, yale mambo tulikuwa tunasema tukiwa wakubwa tutafanya hiki na kile, ndio kitu kinachotokea kwenye maisha yetu. Na bado huko mbele ya safari tunao miaka mingi. Angalia tulipoanza kukiri ya kwamba watoto wetu wataendelea kufanikiwa. Angalia wale watoto wetu waliopata division 1 ya hii kanisa. Ya watu ingesimama tukampigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Au nyinyi hamsikii shuhuda jamani? Inasema hamjasikia hizo shuhuda. Watoto wa kanisa la CRC ni watu wanaopata division 1, division 1, au hamjazisikia hizo shuhuda? Ninataka nitangaze ya kwamba tutaendelea kuona watoto wetu wakiwa vichwa na sio mkia katika jina la Yesu. Mpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa unataka imani yako ikuzalie matunda, lazima uonyeshe shauku. Shauku ni nini? Ile hamu ya kwamba Mungu ninataka unisaidie kitu hiki. Ile kiu ya kwamba Mungu sitakuacha mpaka umenibariki. Bila kuwa na shauku huwezi kumng'ang'ania Mungu mpaka Mungu akubariki. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza hapa? Hello? Kuna mtu ananielewa ninachozungumza hapa? Sema ninakuelewa mchungaji. Kwa nini kuna watu, ni baba yangu wa kiroho aliwahi kufunga mwaka mzima. Yong Cho aliwahi kufunga mpaka akaanguka, si aliwahi kuanguka kama mara mbili au mara tatu kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu anaomba na kufunga ili Mungu aonekane. Aonekane. Alianza kanisa na watu watano. Leo hii ni ndio moja ya makanisa makubwa duniani. Sasa kama hatutakuwa na shauku namna hiyo, watu wakawa wanachukulia tu kitu kama kawaida kawaida, haiwezekani tukavuka ng'ambo nyingine. Na ndio maana mwaka huu tumesema enough is enough. Lazima tuongeze shauku yetu. Unapoendelea kuongeza shauku, kuna kitu Mungu atakifanya kwenye maisha yako. Ila nataka nikuhakikishie, chochote ulichokuwa na shauku nacho, hicho lazima utakipokea. Hakuna mtu akuzuia katika jina la Yesu. Oh, hujai kusoma maandiko yanasema kwamba haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Hujai kusoma maandiko yanasema matumaini hayatakatishwa. Matumaini ya watu wa Mungu hayatakatishwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Matumaini, unakumbuka ile habari ya yule mtu aliyekuwa mlemavu alipo kwenye mlango, Matendo ya Mitume mlango wa 3. Alikuwa anaombaomba. Alikaa pale, Biblia inasema alifanya hivyo siku nyingi. Lakini siku moja kina Petro wamejazwa Roho Mtakatifu. Walipokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, wakiwa wamejaa maupako ya kueleweka, maandiko yanatuambia wakafika mlangoni, wakamkuta jamaa anaendelea kuombaomba. Lakini jamaa moja kitu na msifu alikuwa na shauku. Biblia inasema alipomwambia tutazame sisi, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Unaona hilo neno kutarajia. Nini maana ya shauku? Ni msukumo wa hali ya juu wa kutarajia kwamba jambo Mungu atalifanya kwenye maisha yangu. Unakuwa na kiwango cha hali ya juu ya kwamba iwe isiwe, Mungu ninayemtumaini anaenda kunitendea, anaenda kuonekana kwenye maisha yangu. Na unapokuwa na shauku namna hiyo, hakuna mtu wa kukuzuilia. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe. Nitaendelea kukufundisha vizuri na najua Mungu atakusaidia. Jambo la tatu ni maombi ya kufunga na kuomba. Maombi, unataka kuona imani yako ikikuzalia matunda.
Unatamani kuona matokeo makubwa, usiwahi kukimbia habari ya maombi ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba yana nguvu ya kumuondoa mtu yoyote mahali alipokwama. Kwa kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21, Mathayo 17:21 anasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Mgeukie mwenzako mwambie hakuna jambo linaloshindikana mbele za maombi ya kufunga na kuomba. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Mchungaji mmoja nilikuwa nina mchungaji mmoja alikuwa amekwama kihuduma. Sasa wakati wa kwenda kupokea bonki amekuja mjini, na yeye akaenda pale na baiskeli kake, akaenda akapanga mstari, wachungaji wakawa wanasalimia bonki na yeye akawa anasalimia pale. Lakini angalia nini kilitokea. Angalia nini kilitokea. Wakati alipokuwa anasalimia yule jamaa anamuuliza mkuu wa msafara, yule mchungaji wa mjini hapo, ambia wewe mchungaji yani kama hamjui, wengine anawajua lakini huyu hamjui. Yule mchungaji anasema, mjini hawanijui. Sasa nenda kutafuta uso wa Mungu. Akaenda zake kuomba. Na alipotoka kwenye kuomba, mji mzima ulitambua kwamba kuna Mungu amemtembelea. Mwaka huu ninataka nikwambie watu watamjua Mungu wako katika jina la Yesu. Inasema mwaka huu Mungu wako anaenda kujulikana katika jina la Yesu. Anaenda kujulikana katika jina la Yesu. Nasema anaenda kujulikana katika jina la Yesu. Kuna familia moja nilikuwa nasoma ushuhuda wao leo. Hiyo familia walikuwa wamekaa kwenye ndoa, wamepata watoto wanne, lakini watoto wote walikuwa na sickle cell. Ule ugonjwa wa sickle cell anemia, maana yake hawezi kukua vizuri mtoto. Wote wanne, alafu wawili wote wakafa. Sasa walipookoka wakaingia kanisani, walipofika kwa pale kanisa kwa babangu wa kiroho David Oyedepo, walipofika wakafundishwa juu ya imani, wakaanza kujiunganisha, wakaanza kushiriki meza ya Bwana, wakaanza kufika mahali, wakaanza kutenda vitendo vya imani. Unajua kilichotokea? Wale watoto wakarudi kwa wazazi wao, wakawaambia tupeni hela tukapime tena. Wakati walishasumbuka miaka na miaka, watoto sasa wakati labda mmoja ana miaka labda 12 au na mwingine labda ana miaka labda 8, lakini imani yao iliinuka juu. Walipoenda kupima wakakuta wamebadilishwa kutoka SS kwenda AA. Yaani ile genetic yote Mungu ameibadilisha, imekuja nyingine, hawana tena sickle cell anemia. Ungesimama ukampigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Inasema Mungu anaweza badilisha hilo ambalo madaktari hawawezi kulielezea. Hilo Mungu anaenda kulibadilisha kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Inasema anaenda kubadilisha machozi yako katika jina la Yesu. Pigia tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hizo taarifa ninajua una taarifa nyingi we, si kutoka kwa daktari bingwa, si daktari gani, daktari si nani. Ngoja nikwambie, madaktari tunawaheshimu, wana nafasi zao, lakini kuna wakati inapita juu, inahitaji daktari wa madaktari, anaitwa Yesu Kristo, aliyesema kwa kupigwa kwangu mimi nyie mmepona. Hai, haleluya, haleluya. Tulienda kwa wakati ule mwaka juzi, wakati mke wangu amepata ajali, alipopata ajali ya bajaji akawa ametoboka kwenye mguu. Wale walioona picha, alitoboka kabisa kwenye goti hapo. Sasa iko kidonda kikawa kimeingia kama alichomwa na chuma fulani ya bajaji. Kwa hiyo imeingia kama ndani hivi, kama ukubwa kama kidole hivi. Kwa sasa walipoanza kutibu, wakatibu wakatibu, ikawa haponi. Wanatibu wanatibu, ikawa haponi. Na tulipoenda kwa daktari wakasema, wakaangalia, wakasema maji yameingia. Wanasema sijui maji yalitakiwa kutoka, lakini sasa mwili umeanza kutengeneza maji na maji yanaenda huku chini, kwa hiyo mguu unaenda kuoza sijui nini. Daktari akamwambia mambo mengi sana, lakini mke wangu nilimsifu hapa, alifika mahali akapandisha imani, akaambiwa lazima ufanye operation, lazima mguu utaoza na nini. Akasema nasifanyie operation na nitapandisha imani. Leo hii anatembea, leo hii anakunja mguu, hamna cha maji nini. Na Ngoja nikwambie, sio kwamba hayakuwepo. Picha zilikuwa zinaonyesha hivyo, zile CT scan zilikuwa zinaonyesha hivyo, akaenda mpaka kwenye vipimo vikubwa ilikuwa inaonyesha hivyo. Watu walikuwa wanasema madhara yatakuwa ni hivyo, lakini leo hii anaendelea kudunda na miguu yake iko sawa sawa. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza. Tatizo lako umeamua kuamini taarifa za wanadamu, lakini mimi na yule mwingine tumeamua kuamini taarifa za Jehova, daktari wa madaktari. Yeye akiingia kazini, huwe na uhakika hakuna kitu kinachoshindikana kwenye maisha yetu. Inataka nisimame kwenye hii madhabahu, utakapoanza kuamini taarifa ya daktari wa madaktari Yesu Kristo, huwe na uhakika chochote alichokuahidi kinaenda kutokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hey, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mgeukie mwenzako mwambie acha kunishangaa. Nimeamua kumwamini daktari wa madaktari. Nimeamua kumwamini daktari wa madaktari. Mwambie nimeamua kumwamini daktari wa madaktari. Wangapi wanaamini kwamba daktari wa madaktari amefika? Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine ambalo kwa unapofunga ile nguvu ya kiroho inaongezeka, na ghafla kile kilichokuwa kimeshindikana kitaanza kuwezekana. Chochote kilichokuwa kimeshindikana mwaka huu kinaenda kuwezekana katika jina la Yesu. Na ndio maana Jumapili ni siku muhimu sana. Njoo na vitendo vya imani. Nataka tuviwekee mikono, nikuambukize, kwa sababu kama ulikuwa hujui, neema inaambukizwa. Kama Elisha alipata upako kutoka kwa Eliya na akabeba lile vazi. Ndio maana nimekuambia uje na handkerchief. Akabeba ile vazi, alipolipiga kwenye maji, maji yalipasuka. Akapita yule mwanaume. Wale watu wanaanza kumwambia paa mwenye upaa, maana anaonekana alikuwa na kipara. Paa mwenye wale wakaanza kumchezea chezea. Walifikiri ni Elisha yule yule wa zamani. Kumbe ni Elisha ambaye amekutana na manto, amekutana na upako kutoka kwa mtumishi wa Mungu Eliya. Akawaambia dubu awatafune. Aliposema namna hiyo wakaliwa wote. Oh, wale waliokuwa na kuchezea mwaka huu waambie wakae chonjo. Mgeukie mwenzako mwambie wale maadui zangu wakae chonjo, wachawi wakae chonjo, wale wanajimu wakae chonjo, maana tumeamua kuja kivingine. Huu ni mwaka wetu wa Greater Works. Wakae chonjo, maana la sivyo tutawapeleka kwenye kaburi katika jina la Yesu. Wasicheze na familia zetu, wasicheze na watoto wetu, wasicheze na familia zetu, wasicheze na kazi zetu. Wale ambao wanatafuta kutung'oa watangolewa wao. Sijui kama kuna watu wananielewa. Wale wanaotafuta kukung'oa kabla hawajafanya hiyo, wao watang'oka na kusambaa katika jina la Yesu. Inakuombea, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Na leo nitakapoenda kushiriki meza ya Bwana, nataka ujitabirie ya kwamba mwaka huu nitakuwa kiroho kuliko miaka mingine yote. Na moja eneo ambalo ninakuombea mwaka huu kuwe ni eneo la kiimani. Maanake Mungu akupe utakapoenda kushiriki mwili na damu, Mungu akupe kiu ya kusoma neno la Mungu, akupe kiu ya kusoma vitabu, akupe kiu ya kusikiliza mahubiri, akupe kiu ya kusikia shuhuda. Na unajua kwa kufanya namna hiyo, kiroho chako kitakuwa kwenye kiwango kingine. Inategemea kuona majitu ya imani. Unabii ulituambia mwaka huu Mungu anaenda kuzalisha majitu ya imani. Nataka kuona wale majitu ya imani. Ninataka kuona wale majitu ya imani. Ninataka kuona yale majitu ya imani. Ninataka kuona yale majitu ya imani. Ninataka kuona yale majitu ya imani ambao viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, kansa zitayeyuka. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa. Hawa mjaona jinsi ambavyo Mungu ameanza na sisi. Simuona miujiza imeanza kutokea. Simuona watu wameanza kupata kazi. Simuona watu wameanza kuponywa. Au mnafikiri kwamba inatokea hivi hivi? Hapa tayari kuna neema. Ukija Jumapili, njoo ujiunganishe. Beba hayo maupako uende nayo. Inakwambia shamba lako lilikuwa lilimwi likaota. Safari hii ninaenda kuliona likiota na kukuzalia matunda katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Walisema kwamba wewe utaozea kwa kutembea na miguu. Hawajaelewa. Mungu anaenda kukusurprise. Unaenda kupata chombo chako cha moto ili wajue kwamba haleluya.
Nasema haleluya. Nasema haleluya. Wewe unaenda kuoa na utaenda kuingia kwenye nyumba yako. Unaenda kuolewa, tutakula pilau yako katika jina la Yesu. Wanasema mbona hujamwona, mbona mchumba wako yuko wapi? Ngoja nikueleze, hatuendi kwa kuona bali kwa imani. Mwaka huu utapokea mchumba, mke wako mtarajiwa na mume wako mtarajiwa. Mwaka huu tutakula pilau yako katika jina la Yesu Kristo. Yale majitu ya imani ambayo yamekaa kwenye nyumba za kupanga mpaka wamechoka, mwaka huu ninataka nikutabirie ya kwamba Mungu si hatakupa nyumba moja, atakupa na nyumba mbili, ili upate kujua kwamba si kwa nguvu wala si kwa uweza, lakini kwa Roho Mtakatifu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mpe mwenzako tano, mwambie uje kivingine mwaka huu. Nimekuja kivingine. Mwambie nimekuja kivingine. Mwambie nimekuja kivingine. Mwambie nimekuja kivingine. Imekuja kivingine. Haleluya. Nimekuja kivingine. Lazima kieleweke. Lazima shamba langu lieleweke. Lazima ofisi yangu ieleweke. Lazima mahusiano yangu yaeleweke. Lazima ndoa yangu ieleweke. Lazima kila kitu kieleweke. Lazima na mwili wangu ambaye eti unaniambia kwamba eti kansa imeninyemelea, eti kisukari kinanyemelea, eti macho yangu yamenyemelea, eti nimeanza kutembea kwenye udhaifu, eti nimeanza kuzegoni, nikwambie huo mwili wako lazima ueleweke mwaka huu katika jina la Yesu. Huyo Mungu ambaye ninamwamini, huyo Mungu ambaye amerudisha miaka yangu nyuma, atarudisha na ya kwako. Hautazeeka bali utaendelea kukaa katika Mungu. Sijui kama kuna watu wananielewa. Inataka nitangaze ya kwamba kila aina ya ugonjwa uliokuwa unakusumbua hautauona tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Pale ambapo miti ilikuwa haiwezi kuota inaenda kuota. Pale ambapo kulikuwa mambo hayawezekani yanaweza kuwezekana. Pale ambapo mambo yalikuwa yanarudi nyuma yanaenda kusonga mbele. Inakwambia wewe sio mkia, wewe ni kichwa. Watoto wako watakuwa kichwa, mke wako anaenda kuwa kichwa na mume wako anaenda kuwa kichwa. Inakwambia hutakopa bali utakopesha. Umekuwa ukitembea na mikopo, lakini inatangaza kwa neno la Bwana, kama Mungu wangu aishivyo, hautakopa wewe mwaka huu, bali utakopesha wengi. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Enough, mwambie mwenzako inatosha. Mwambie inatosha. Shetani amechezea vya kutosha, inatosha. Hata nichezea tena kwenye maisha yangu. Sema hata nichezea tena kwenye maisha yangu. Inasema hata kuchezea tena kwenye maisha yako. Sione akicheza na familia yako tena. Sione akicheza na afya yako. Amekuwa akipeleka peleka hivi. Mwaka huu ninataka nikutangazie utakuwa na afya tele. Haleluya. Lazima kieleweke katika jina la Yesu. Inasema lazima kieleweke katika jina la Yesu. Inasema lazima kieleweke katika jina la Yesu. Inasema lazima kieleweke katika jina la Yesu. Mifugo yako ikakuzalie katika jina la Yesu. Inatangaza mashamba yako yakakuzaliwe katika jina la Yesu. Ukajenge nyumba na kukaa ndani mwake katika jina la Yesu. Ukaendeshe, maana maandiko yananiambia magari ya Mungu ni elfu elfu. Mungu akakukomboke na kazi nzuri katika jina la Yesu. Mungu akakuheshimishe ukapata kibali kila mahali. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ilikuwa inakutesa haitakutesa tena katika jina la Yesu. Kila uchawi uliokuwa unakutesa inauunguza katika jina la Yesu. Inauharibu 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 katika jina la Yesu. Kila uchawi pengine ulikuwa umefanya namna yoyote, inauharibu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mwambie mwenzako, Haleluya. Mambo ya imani mwaka huu lazima nikutengeneze. Haiwezekani kila mwaka unaangalia tu Pastor Jesse na mke wake. Sisi tayari Mungu ameshafanya mambo. Tayari hatujafika mbali, tayari Mungu ameshatenda. Tayari kuna, yani sio kwamba ndio mwisho, kuna vitu vingi, ndio maana tunavizia. Hii Disemba hii, yani hii Jumapili lazima tunamwambia Bwana endelea kutuongoza, tutoe sadaka ya kueleweka. Alafu habari yake muijie mguisikie.
Wakati tutakapokuwa tunasimama hapa kushuhudia yale ambayo tunaita strange blessings, zile baraka ambazo mwanadamu asingeweza kunipatia wala kukupatia, hizo ndizo tutakazokutana nazo. Sio kama kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari kusimama mbele za Bwana? Simama kwa miguu yako. Na leo tunataka tutakapoenda kushiriki, tumwambie Bwana maisha yetu ya kiroho yasiwe ya kawaida mwaka huu. Maisha yetu ya kiroho yasiwe ya kawaida. Nena mbele za Mungu sasa. Mwambie Bwana, ninaomba nikalisikie neno lako, ninaomba nikalisome neno lako, ninaomba Bwana ukanipe kiu ya kulisikia na kulisoma neno lako. Na mimi nataka nikwambie, utakapokuwa unaongeza kiu namna hiyo, maisha yako ya kiroho yataendelea kwenda juu, imani yako itaenda juu. Hakuna jambo litakaloshindikana kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, anza kuomba mbele za Bwana, anza kuomba mbele za Jehova, anza kuomba mbele za Jehova, anza kuomba mbele za Bwana, anza kuomba mbele za Bwana, anza kuomba mbele za Mungu. Mwambie Bwana, ninaomba unisaidie. Sio tu sisi tulioko hapa, hata wale ambao wanatuangalia. Kumbuka Mungu ana makusudi na maisha yako. Haijalishi ni wapi ambapo wamepitia. Ni kweli ukiangalia mipango ulionayo, mambo mbalimbali ulionayo, unaweza ona kama hayawezekani. Lakini nimekuja na habari njema ya kwamba mbele yako kuna uzima, mbele yako kuna ushindi, mbele yako kuna uponyaji, mbele yako kuna kila ambalo lilikuwa liwezekana linaenda kuwezekana. Mbele yako kuna mambo makubwa yanaenda kutokea. Huna haja ya kuogopa mtu wa Mungu. Huna haja ya kuogopa mtu wa Mungu. Songa mbele, anza kumuita Mungu, maana tumeona katika neno la Mungu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Mwambie Bwana, ninaomba ninapoenda kushiriki mwili na damu, maisha yangu ya kiroho niwe hatari mbele ya kazi zote za ibilisi. Chochote ambacho shetani alikuwa amekipanga kukifanya kwenye maisha yako, haijalishi kupitia ndugu au jamaa au rafiki au muumini wa aina yoyote, chochote alichokuwa amekipanga kwenye maisha yako hasifanikiwe katika jina la Yesu. Hasifanikiwe katika jina la Yesu. Rakababababo shakaraba. Rakabababa. Ninaona mabinti. Nataka nikutangazia wewe binti ambao umekuwa ukisumbuliwa na siku zako. Tumbo lako limekuwa likiuma sana, au wewe mwanamke ambao unakuwa unapata shida siku katika siku zako. Na kutangazia hili ni tangazo katika jina la Yesu. Hiyo shida hautaiona tena katika jina la Yesu. Inasema hiyo shida hautaiona tena katika jina la Yesu. Inasema hautaiona tena hiyo shida katika jina la Yesu. Hautaiona tena katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu imekuponya katika jina la Yesu. Makasa karabababo. Sekeri andarababa. Nyanyua mikono yako, endelea kumwadhimisha Bwana. Mwambie naomba unijalie neema. Mwaka huu lazima imani yangu iende juu. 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 Rababo sheke, rabababa seke. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Masekiri akarabababo. Makaria nerebe shaka. Loko babababo. Makaria nerebe shaka. Loko sekiri. Rakabababa. Rekabababa. Maka, maka, rebababa. Wakati huo chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, endelea kuomba. Chukua sadaka yako. Rakaba sekebebe. Makabababo. Makabababa. Wakati ukijiandaa kushiriki mwili na damu, tunatoa sadaka na baada ya hapo tunaenda kushiriki mwili na damu. Wale ambao walikuwa wameshirikiana na sisi, Mungu awabariki na Mungu awatendee wema. Kumbuka kwamba tunakukaribisha siku ya Jumapili, karibu katika ibada ambayo itakuwa ni moto moto. Kutakuwa na upako usio wa kawaida. Kutakuwa na upako usio wa kawaida Jumapili. Kwani nakubariki, Mungu akupe neema, Mungu akusaidie wewe ambao umekuwa ukituangalia, na ibariki na kazi ya mikono yako. Mungu aendelee kukusaidia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi wakati